Ongea tena ni kurundia. Kurundia tu watu wanaboeka, si ndio? So no need. Kitu iko tu kwa wenye ni youth, nawaambia tu mkazane, msitegee ile ya kusaidiwa sana. Hata kama ni wazazi msitarajie kupewa sana, si ndio? Mkiwa wazazi pia nyinyi sikatai watoto watawasaidia, lakini msiweke target kila wakati mtoto wangu atanifanyia, si ndio? Yule mtoto atajiinua lini na akuinue wewe mzazi. Anyway, hata hivyo watoto tuinue wazazi. Sasa sikuwa nasema tusisaidie wazazi, lakini watoto nilikuwa niwaambie msitarajie kusaidiwa sana na wazazi. Tujue pia sisi tunafaa kufanya nini? Kupea wazazi. Tukienda ujue, mkienda shule pia campus, ukipata kazi unaweza fanya, si kila siku upigie mzazi simu nisaidie hii, nisaidie hii. Hivyo tulikuwa campus, tulikuwa tunajituma. Si eti tumetoka mahali hakuna kitu, lakini mahali umetoka kuna kitu. Ametoka mahali kuna kitu, nimetoka mahali kitu iko, lakini hatukuwa tunapiga simu. Unaweza enda aso, unaweza fanyia mtu kazi.
Kufua nguo, kufulia mtu.
Upate hiyo kitu, at least ujue. At least ujue mtoto wako akifika sasa anafaa apewe. Yaani si ile unangojea aitishe, anafaa apewe. Alafu at least pia sisi tujaribu. Naona Kiswahili inanikalia sana. Yaani
Tumia hata si unaongelesha Gen Z, unatumia Kizungu kidogo.
hapana. Hapana, tutasumbua wazazi.
Lakini hata unaweza ongea Kizungu wasikie yenyewe ni mtu wa literature.
Wasikia najua Kizungu?
Si ndio at least.
Mnataka kusikia JRCC?
Yes.
Ni wazazi wanakubali. Ni wazazi wamekubali, si wanafunzi.
Eh, wasikie vile tu unaongea.
Wazazi ndio wanakubali. Mnaona kaa ni mzaa? Mnaona kaa ni mzaa mimi ni mwalimu wa Kizungu? Ni kama hao wako mbele wanashuku. Hao wako mbele ndio wanashuku, wanataka ni. Anyway, I may prove to you, to the youths, it's not a matter of relying to the parents. You can just put your own effort. Not a matter of calling a phone. My mother is a rich man. My father is a royal man. I come from a royal background. If you come from a royal background, now what will your family, yani your future generation to come, what will they say about you? Yani vile mimi nitasema nimetoka mahali mamangu ako na gari, babangu ako na gari, unaona hivyo? Alafu watoto wangu watasema mimi niko na nini? Nikienda nijispend hivyo bure. Najua the thing is that when youths now go to the university, they just spend their life, eh? They just are free, a free mode. Hakuna mtu anakusumbua. You are just there, free, you are relaxed. Some are being involved in drugs, in drugs abuse, in sexual immorality. That's the thing that the youths are just doing there at the university. So ukikuja huko mzazi, guy, utashangaa, hii ni watoto wangu walikuja huku. Mtapata wanalewa, guy. I guess hata mkiangalia na huko tao. Mnaona vile wanafunzi wanavaa? Wanafunzi wa campus, kwanza mademu, kwanza wasichana kaa sisi. What a mess. Siwezi amini wewe ni mtoto wa mtu. Lakini the thing is, ona hata ni marafiki wengine, unasikia si tukienda nyumbani ama wakati wa kwenda nyumbani, hakuna mtu anavaa hizo manguo.
Anang'ara, anafaa yenye inafika.
Wanavaa nguo official, yani nguo inakaa presentable. Hata mzazi unaweza uliza guy. Ona yenyewe hata ukiambiwa ni mtoto wako huwezi amini. Lakini unashangaa ukiona huko. We. Lakini hata tukiwa wazazi, let's try to motivate our children. Yaani tujaribu tu mkiwa wazazi pia, mtuongeleshe tukiwa watoto wenu. At least ujue. Yaani unaona ukianza kuongelesha wakuwa wadogo hivi, umwambie, yaani ukienda hivi kitu ikikaa hivi, Mjifunze hii inafaa kufanya hivi, hii unafaa ufanye hivi. Unaona? Kama hivi tumeambiwa, sasa si ile tulifunzwa. Ona kama sisi vile tulifunzwa tukiwa wadogo, ile tuliendanga kanisa. Yaani ama tuseme ni wenye walikuwa wanatufunza hawakuwa somehow evolved, eh?
Open. Open.
Walikuwa tu wanatuambia hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya, unaona? Ile yani according hata hivyo tunafunza saa hii. Tunafunza about sexual purity, si ndio? Watoto wakuwe nini hivi about mambo to keep virginity, tunaongelelea hiyo sana, si ndio? Alafu tena unaona vile mnafunza watoto hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya. Unaona hata tukifika hii age ya 18 years, bado tunaambiwa nini? Hii kitu ni mbaya, abstain, abstain. Lakini saa hivi vile imekuwa, mnafaa muwafunze sasa hao watoto.
Hii kitu si ati kila wakati unaambiwa hii kitu ni mbaya. Wakuwa wadogo hii age ya hapo adolescent. Sasa ndio wanafaa waambiwe hii kitu ni nini na nini. Ona vile tunashinda mkiambiwa, youths, this thing is bad, you need to maintain, to abstain. Munjaribu sasa muambie why is this thing evil, why this thing is not evil. Uambie hii kitu inafaa iende hivi na hivi, si ndio? Umwambie sasa, ukimwambia hii kitu ni mbaya, unaona sasa kama si tukua watoto ama hivyo tuligrow, hatukuambiwa mbona, ama tukiambiwa hii kitu ni mbaya, iko mbaya kiaje, unaona? Sasa kama saa hii mnaweza enda muambiwe, why do you need to abstain? Hii kitu inaweza leta kitu madhara kaa gani in future? Unaona sasa kama saa ile, unaona tukifika huko campus, unapata mzazi aliambia mtoto hii kitu ni mbaya, you need to maintain your virginity. Upata sasa ile mtoto akienda campus amepata mimba. Akipata mimba amefanya nini? Amefanya abortion. Juu sisi wazazi tuliambiwa nini? You maintain your virginity. Sasa tukikuja nyumbani tunataka watoto wetu wakuwe, yani ni wale tunapenda kuwasifia at least, au kukuja na mtoto kama hujamaliza shule ama unafanya vitu mbaya kama hujamaliza shule. Unajua nyinyi mkiwa wazazi mnataka, mimi nataka mtoto wangu asome, akuwe na degree. Hiyo ndio wazazi wanataka. Lakini hata kama uko na mtoto imaanishi utafanya nini? Hautasoma. Na si ati tena tunasema mtoto ni mzuri, si ati ni kila wakati ufanye nini? Ulete mtoto, si ndio? Is that true to our youth? Yes. Not a matter you bring a child. Yes. A child is a blessing. A child is a blessing in a one way and the other. A child is a blessing when you can cater to that child. You know you have brought that child, you have been brought up by your parents, and now that you